Sikiliza Radio Kheri kutoka jijini Dar es Salaam. Wasikilizaji wapenzi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika kipindi hiki maalum usiku wa leo, kipindi maalum kuhusu kumbukumbu ya 60 ya hotuba ya hayati Mwalimu Nyerere aliyotoa katika Umoja wa Mataifa. Kipindi hiki chetu cha leo ni kipindi maalum. Pamoja na madhumuni hayo, kipindi hiki kinasikika moja kwa moja kupitia Radio Kheri Dar es Salaam 104.1. Pia kinasikika kupitia Radio Kiblaten Iringa frequency za 103.6, na pia kinasikika kipindi hiki kupitia Radio Adhana Zanzibar frequency za 104.6. Niwashukuru wote wale walioshirikiana nasi kutusikiliza, lakini pia walioshirikiana nami katika kukiandaa kipindi hiki maalum. Shukrani nyingi zimwendee kwa Adnan Chorobi wa Radio Kiblaten na Harith Subait wa Radio Adhana huko Zanzibar. Wasikilizaji wapenzi, harakati za uhuru wa Tanganyika zilianza kwa muda mrefu na wananchi wa Tanganyika walifikiria kuwa huru katika taifa lao, na ndiyo maana wakaunda chama cha TANU wakati huo. Harakati za TANU zinaeleweka zilianza vipi, na kwa leo hatutakuwa na nafasi kubwa ya kuelezea hayo, lakini moja kwa moja katika studio yangu nina mgeni mwanahistoria Sheikh MohamedSaid, ambaye ndiye leo hii nimemwalika kutuzungumzia hotuba hii au kumbukumbu hii ya hotuba ya Mwalimu Nyerere aliyoitoa katika Umoja wa Mataifa mwezi wa Machi mwaka 1955. Sheikh Mohamed, kabla sijakukaribisha katika mazungumzo, naona wasalimie wasikilizaji wangu.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wasikilizaji wetu.
Sheikh Mohamed, kabla sijaingia kwenye mada, mbona hili suala la hotuba ya Mwalimu Nyerere, mtu mkubwa katika taifa hili na tukio kubwa katika taifa hili, halikupewa haki yake, hadhi yake na umuhimu wake katika nchi hii? Kwa nini?
Wallahi hata mimi inanistajabisha. Mimi nimegutuka juzi siku ya Jumatano, nasoma gazeti la Raia Mwema na kuta makala imeandikwa na Dr. Bashiru Ali wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Anasema, je, tuko ndani au nje ya njia sahihi? Sasa katika makala ile ndo akaonyesha umuhimu wa hotuba ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyetoa Yuno mwaka 1955 alipokwenda kudai kuwa sasa Tanganyika iko tayari ipe uhuru wake. Na pale nikasema, ala, kumbe sasa hivi mwaka huu umeshafika miaka 60 toka hotuba ile maarufu iliposomwa Umoja wa Mataifa. Sasa haya ndio katika mambo ambayo siku zote hapa tunasema sijui kwa nini historia yetu hatuipendi, na nimekupa changamoto na inakupa tena, hebu waite wakubwa zetu hapa uwaulize swali hili, hii si ndio historia yenu? Vipi nyinyi hatuoni kuienzi? Taibu.
Nimekufahamu. Wasikilizaji wa Radio Kiblaten Iringa, wasikilizaji wa Radio Adhana Zanzibar na wasikilizaji wa Radio Kheri Dar es Salaam. Sheikh Mohamed, ziara hii ilikuwa na matayarisho gani?
Labda tusianze hapo. Tukianza hapo tutajipunja. Tuanze ni lini Watanganyika walianza kuwa na uhusiano na Yuno.
Naam.
Mwaka 1950 palipitika mapinduzi katika uongozi wa Tanganyika African Association hapa New Street. Wale viongozi wa zamani wakati huo, president alikuwa mzee Mwalimu Thomas Plantan na katibu wake Mzee Clement Mtamila wakatolewa kwenye uongozi na akaingia ndani ya uongozi Dr. Kyaruzi, Vedasto Kyaruzi na Abdul Wahid Sykes. Pale kitu cha kwanza walichofanya wale ni kuwa wakataka kwanza wawe na uhusiano mzuri na UNO, na kweli ikawa sasa hata magazeti, majarida kutoka UNO yanakuja hapa eh?
Naam.
Hapo ndio utakapoona kuwa sasa chama kinachukua mwelekeo mpya. Uongozi huu, Kyaruzi hakudumu sana kwenye uongozi. Waingereza walipoona kuwa sasa hivi chama kinachukua mwelekeo wa siasa, ikabidi wapangue viongozi. Kyaruzi akapewa uhamisho, akapelekwa Kingolwira, Morogoro, tena kwenye hospitali ya wafungwa pale. Lakini akawa kila Jumamosi anakuja Dar es Salaam kuendeleza harakati na katibu wake Abdul Sykes. Wako na huyu asikii, wakampeleka Nzega. Sasa kumpeleka Nzega, chama kikawa sasa kimebakia chini ya Abdul. Sasa wakati ule uongozi wa hawa vijana hawa wakatengeneza kitu kinaitwa Political Subcommittee, na hii Political Subcommittee ilikuwa na mwenyewe Dr. Vedasto Kyaruzi, alikuwepo Abdul Sykes, alikuwepo Hamza Mwapachu, alikuwepo Saidi Chaurembo. Huyu alikuwa hakimu wa mahakama ya kadhi hapa Kariakoo, Saidi Chaurembo.
Saidi Chaurembo.
Alikuwepo Mwalimu Steven Mhando. Sasa hawa walipewa challenge, changamoto na Governor Twining.
Naam.
Alitoa changamoto akisema, Waafrika, hebu nipeni mapendekezo ya katiba, mnataka nchi hii itawaliwe vipi? Sasa katika zote zilizoandikwa,
Mapendekezo ya katiba.
mapendekezo yote yaliyoandikwa, haya ya makao makuu ya TAA Dar es Salaam yalishinda yote.
Naam. Kwa maana kwamba yalitoka kutoka sehemu mbalimbali za Tanganyika.
Hapana. Watu katika majimbo yote watu walichangia, lakini hii iliyotoka hapa Dar es Salaam ndio ilikuwa kiboko.
Naam. Naam.
Ndio hii Mwalimu Nyerere alikuja kuisoma 1955 Umoja wa Mataifa.
Naam, naam.
Na hii waraka huu ulikuja vile vile ukazungumzwa kwenye uasisi wa TANU. Katika wale watu 17 wanaanzisha TANU, mtu mmoja tu ndio alikuwa anaujua vizuri waraka huu, na yeye alikuwa ni marehemu Abdul Sykes.
Naam. Ndio.
Na huu ndio sasa Abdu alimkabidhi rais kwa bwana, huko tulikotoka madai yetu yalikuwa ndio haya, kuwa tunataka sisi kura moja mtu mmoja, asichukue mtu nafasi kwa kuchaguliwa tu, kwa huyo kashika nafasi anaingizwa. Watu wapige kura. Sasa haya ndio madai ambayo Mwalimu Nyerere alikwenda nayo Umoja wa Mataifa. Sasa labda turudi
Tuko katika matayarisho.
matayarisho.
Lakini labda niingie mimi katika matayarisho kabla ya ziara ya mwaka 1955 ambayo Mwalimu Nyerere alikwenda.
Naam. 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 Naam.
1952 kulikuwa na ujumbe wa Tanzania, wa Tanganyika ambao ulikwenda kwenye baraza la udhamini. Ujumbe huu utauzungumzia vipi?
Naam. Mtu wa kwanza kuzungumza katika umoja UNO, wakati wa kitu UNO, kwa maarufu wake alikuwa UNO, alikuwa Japhet Kirilo.
Naam. Naam. Japhet Kirilo.
Kirilo. Na nataka nikuletee mtu mwingine muhimu sana, maana ukimtaja Kirilo lazima umtaje na huyu mtu anaitwa Earl Seaton.
Alsinton.
Earl Seaton huyu alikuwa Mwafrika, mtu mwenye asili Afrika, lakini anatokea visiwa vya Bermuda. Na hata huu waraka ambao nilikuambia uliotayarishwa na TAA 1950 kwenda kwa serikali Kusema madai yetu ndio haya, na wakasema tunataka kura moja mtu mmoja. Katika ile kamati ya political subcommittee ambayo Sheikh Hassan bin Amir alikuwepo, nimesahau kumtaja pale mwanzo. Sheikh Hassan bin Amir alikuwepo.
Ya watu 17 hiyo.
Hapana, walikuwa watu saba, walikuwa watu saba.
Watu saba.
Watu saba: Abdu Sykes, Dr. Kyaruzi, Sheikh Hassan bin Amiri, Said Chaurembo, Hamza Mwapachu, Steven Muhando. Sasa huyu mtu mmoja sita au saba, simkumbuke mtu mmoja. Earl Seaton jina lake halionekani pale, lakini Earl Seaton ndiyo aliyeleta zile hoja nzito za kisheria.
Naam.
Earl Seaton akijuana na Abdu Sykes kabla, walikuwa marafiki wakubwa, na wakati wa mgogoro wa Wameru, sasa ndo Kifirilo anataka kwenda Umoja Mataifa kupeleka malalamiko ya watu wa Meru kwa sababu ardhi yao imechukuliwa na Waingereza.
Ndio.
Sasa Abdu akiwa kama kaimu raisi na katibu akamwambia Seaton, Seaton, lazima uwasaidie kina Kirilo wapeleke malalamiko yao Umoja wa Mataifa. Sasa kina Kirilo kule kwao Meru walikuwa na chama chao kinaitwa Meru Citizens Union, ambayo kiongozi mkuu alikuwa Japhet Kirilo. Ushamwona Seaton nafasi yake
Naam.
Huku kwenye taa kishasaidia imetengenezwa waraka mzuri ambao ulizungumzwa 54 kwenye uasisi wa TANU, na vile vile ukasaidia kujenga hoja ambazo ilipelekwa Umoja wa Mataifa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kirilo akenda Umoja wa Mataifa 52 akazungumza, na mkalimani wake alikuwa ni Earl Seaton pamoja na mshauri wa sheria. Lakini siku zile ukoloni na nguvu bwana, Wameru hawakufua dafu, ardhi yao haikurejeshwa. Sikia bwana, sasa huwezi kuhadithia mkasa wa TANU kuingia Umoja Mataifa na yote yaliyotokea katika matayarisho na baada ya matayarisho bila kwanza kuja na watu hawa wakajulikana. Lakini kitu kimoja hapo nikwambie, mwezi Agasti 54, mwezi mmoja tu baada ya TANU kuasisiwa, ukaja ujumbe kutoka Umoja Mataifa,
Naam. Ndio. Ndio.
Baraza la Udhamini. Na hawa walikuwa wanapita kila baada ya muda, kama kila baada ya miaka miwili wanapita ili kuangalia hizi nchi, na ukitoka hapa wanakwenda Rwanda, kwenda Burundi, zilizokuwa zimetawaliwa. Hawa Afrika wako tayari kujitawala. Sasa walipokuja hapa, wale wazee ambao hapa Dar es Salaam walizungumza na ujumbe ule, msemaji mkuu alikuwa ni Saidi Cha mwenyewe. Katika wajumbe, nimetazama picha zao jana, nimeweza kumtambua pale Saidi Cha mwenyewe, Sheikh Suleiman Takadiri, Jumbe Tambaza na mzee Clement Mtamila. Sasa ilipokuja TANU, hawa wazee wakasema sasa hatutowasubiri tena Umoja Mataifa watuletee ujumbe hapa, sisi tutampeleka Nyerere Umoja Mataifa akazungumze nao.
Ndio.
Si kama watu walizuka tu, watu wana historia ya mapambano. Hawa wazee wakati huo sasa TANU imeanzisha tayari wa kwenye baraza la wazee wa TANU. Sasa kazi ya kuratibu safari ile na kutafuta pesa, ile kazi alipewa Idi Faizi Mafongo. Huyu Idi Faizi Mafongo kwanza yeye alikuwa ndiyo mweka hazina wa Aljamiatul Islamia fi Tanganyika. Pili ndio alikuwa mweka hazina wa TANU. Nafasi zote hizo nzito, anashika fedha kwenye TANU, anashika fedha kwenye chama cha Waislamu.
Anashika fedha huku na huku. Ndio.
Na unajua ukitizama wale viongozi wa mwanzo kabisa wa TANU Wote walitoka Aljamiatul Islamia, wote, na hata wanachama wa mwanzo wote walitoka Aljamiatul Islamia.
Ndio. Ndio.
Na hata ukitazama hawa waliokuja kujihusisha na safari ya Nyerere kwenda Umoja Mataifa, baadhi yao ni katika lile kundi la watu 20 ambao walihudhuria mkutano wa kwanza wa TANU ulifanyikana Anatoglo. Nitakupa majina yao. Alikuwapo Nyerere, alikuwapo Abdu Sykes, alikuwapo Ali Dossa Azizi, John Rupia, Mshuma Kiate, Bakesi Mbwana, Juma Tambaza, Juma Waziri, Clement Mtamila, Rajab Diwani, Schneider Abdullahi Plantan, Masha Bilali, Rashid Alimeli, Frederick Njiliwa, Idi Faiz Mafongo, Idi Tulio, Dennis Pembeo na watu wengine. Na hawa katika kundi hili Of course Abdu kama tunavyojua, Ali Dosa ndio wenyewe katika chama. Halafu unamkuta Mzee Clement Mtamila. Mzee Clement Mtamila sasa wakati ule, unajua wakati ule katiba ya tano ilikuwa nyingine. Sio lazima ukiwa wewe ndio rais ndio utakuwa mwenyekiti, hapana. Wakati ule mwenyekiti wa TANU alikuwa Mzee Clement Mtamila. Yule alikuwa katibu lakini akapinduliwa. Lakini wazee wa kufanya kinyongo, wamewapisha vijana na wao wakaingia kwenye harakati, wanasukuma gurudumu kutafuta uhuru. Sasa hawa ndio wakawa sasa wanasema sasa hatusubiri tena sisi Umoja Mataifa watulete ujumbe, sisi tunakwenda kule kule kuzungumza nao kuwa sisi tuko tayari, tunataka nchi yetu. Na kwa nini walisema wako tayari, wanajivuna? Wamesema vile kwa sababu wanaye Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, msomi wa chuo kikuu cha Edinburgh.
Naam.
Hawezi kusema hiki chama, mbona uongozi wake. Halafu kuna watu wengine mno katika chama wapo kina Mzee Mwapachu, Abdu Sykes. Wakati huo 53 Abdu yuko pale, Nyerere president.
Ndio.
Abdu keshapata nafasi ya kwenda kusoma Princeton University, New Jersey, na nimeona nyaraka Earl Seaton anamwandikia barua Abdu, anamwambia kuwa Abdu, sikiliza, utapokuwa Princeton pale New Jersey usiache kuja New York Manhattan pale Umoja Mataifa, kuja kufuatilia mijadala katika baraza la wadhamini. Kwa hiyo si kama taa kwa kipindi kile Umoja Mataifa kilikuwa kitu cha mbali, ilikuwa kitu wanakijua vizuri. Washampeleka Earl Seaton na Jeffrey Kirilo na wanajitayarisha sasa kumpeleka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nadhani umenielewa vizuri katika hilo.
Niwakumbushe wasikilizaji kwamba hiki ni kipindi maalum ambacho kinazungumzia kumbukumbu ya miaka 60 ya hotuba ya Mwalimu Nyerere aliyotoa mbele ya Umoja wa Mataifa katika kudai uhuru wa Tanganyika. Kumbuka tu kwamba matangazo haya yako hewani moja kwa moja kupitia Radio Kheri Dar es Salaam 104.1, pia Radio Kibla 10 huko Iringa 103.6, samahani, Radio Kibla 10 ni 103.6 huko Kibla 10 Iringa, na Radio Adhana ya Zanzibar ni 104.9 na sio kama nukta sita nilivyosema hapo mwanzo. Matangazo haya pamoja yanawajieni kwa ushirikiano ambao Sheikh MohamedSaid leo anatuamsha kidogo. Sheikh Mohamed, nikurudishe nyuma.
Naam. Naam.
Ulisema kwamba wazee hawa wakati wanatayarisha ziara ya Mwalimu Nyerere na hotuba hii ya mwaka 1950 ambayo tutaizungumza baadaye, ile matayarisho. Kabla sijafika huko, ulisema kwamba wazee hawa walikuwa na historia ya mapambano.
Naam.
Wameipata wapi na mapambano gani?
Unajua kila siku ile nalisema, ingawa watu wengine hawalipendi sana, Waislamu waliumizwa sana na ukoloni. Na ndio maana mpaka hapo unaona, unaiona timu nzima hii, hao wote unaona Nyerere kazungukwa na Waislamu watupu.
Naam. Ndio, ndio.
Na ilipokuja ule ujumbe wa Yuno 54 Agasti, alizungumza ni Said Cha mwenyewe.
Naam.
Na Said Cha mwenyewe ndio aliwaletea TANU Wanachama wake wa kwanza. Baada ya chama kuundwa, Mwalimu Nyerere alikwenda kwa msajili kusajili chama. Hichi kisa nakijua vizuri sana. Alipofika pale, Waingereza kwa tafuta sababu tu za kuweka vizingiti TANU isisajiliwe. Wakaambia una wanachama? Mwalimu akasema sina wanachama. Akarudi siku hiyo mchana, kenda Mwalimu Nyerere mtaa wa Kipata pale nyumbani kwa Bwana Ali Sykes.
Naam,
Pale alikuwa anamsubiri Ali na Abdu, anamsubiri pale. Bwana Ali anahadithia na mkewe siku hiyo anahadithia hiki kisa nakumbuka, anasema Mwalimu aliporudi amekaa kwenye kiti, ilikuwa mchana, akawa ameinama na mikono yake ameweka kwenye kichwa, mnyonge sana. Haya bwana, tupe taarifa. Nyerere akamwambia Ali na Abdu, akasema bwana, tumekataliwa usajili kwa sababu sisi hatuna wanachama. Basi Abdu pale pale akasema, hebu nitafutieni mzee Saidi Cha mwenyewe. Saidi Cha mwenyewe akatafutwa, akapewa kadi na buku lile register. Abdu akamwambia mzee Cha mwenyewe, kwa hisani yako nenda Rufiji tuletee wanachama watano. Sasa hapo unaye Sheikh Hassan bin Amiri. Sheikh Hassan bin Amiri kote kule na zawia kote kule ni kupeleka neno tu, kunataka muridi wote kadi hizo mchukue wajiunge na chama.
wajiunge na chama.
Sasa chukua experience hii, uzoefu huu. Tesel Chamwere alikuwa akitumia baskeli ya mwenyewe, najua alikuwa mwindaji yule mwindi wao, alikuwa mwindaji. Huu ndo ninakwambia uzoefu wenyewe ambao alikuwa nao. Amekwenda Rufiji kawaleta wanachama. Sasa huyu kazungumza na ujumbe wa Umoja wa Mataifa, na kutazama kwenye ile picha ambayo alipiga siku ya kuzungumza Umoja wa Mataifa, Mzee Saidi Cha mwenyewe kapiga suti na tarbushi, picha nzuri. Hii picha ipo kwenye nyaraka za taifa za Zanzibar, na Dr. Harith Ghassany ameitumia hii picha kwenye kitabu chake. Na katika wale wazee mmoja wapo nimekuambia kuwa alikuwa Sheikh Suleiman Takadiri. Ndio maana TANU walipoanza harakati sasa wanapanda majukwaani kuzungumza, ilikuwa anapanda kwanza Sheikh Suleiman Takadiri kumjulisha Mwalimu Nyerere kwa wananchi, akishuka ndo mwalimu anapanda anazungumza. Naam, Sheikh Hassan.
Umesema hapa Dr. Harith Ghassany ameitumia hiyo picha katika kitabu chake.
Naam, naam, kifunguo.
Kitabu gani? Kitabu gani?
Kwa heri ukoloni, kwa heri uhuru.
Wasikilizaji, Waheri Ukoloni kwa Heri Uhuru, na inapatikana Tanzania.
Kwa heri, ukienda kwenye utakuja picha nzuri kabisa. Kinapatikana kitabu maarufu miaka mingi kwa hapa.
Kitabu Sheikh Mohamed,
Naam.
nimesoma mahala nimekuta kwamba ziara ya Mwalimu Nyerere ya mwaka 1955 ya kwenda Umoja wa Mataifa imekikuta chama cha TANU hakina hela, hakina pesa, kwa sababu hapa 54 hapa kulikuwa kuna ziara ya Pafmeka ya kwenda Lusaka. Pesa hizi za nauli zilipatikana vipi?
Naam. Ile ilikuwa safari ya Pafmeka ile. Ile safari ilikuwa Kaunda, tutatoka kidogo. Kaunda alikuwa ameendesha mkutano wa wanaharakati wa Afrika hii ya Mashariki na Kati wakutane Lusaka.
Ndio
Sasa TANU ilikuwa imechangisha pesa. Lakini hizi pesa ilikuwa baada ya Kirilo kurudi, hizi pesa zilikuwa kidogo, hazikufika popote katika safari hii. Na Rupia alitoa theluthi moja ya gharama zote, lakini hazikutosha.
Jamaat Islamia.
Aljamiatul Islamia ambaye Idi Faizi ndo alikuwa mweka hazina, akachukua pesa za Aljamiatul Islamia akazitia kwenye TANU, hazikutosha. Mwalimu Kihere Tanga kule alikuwa na yeye amekusanya pesa Sasa ikabidi Idi Faizi yeye atoke Dar es Salaam ende Tanga, akachukua zile pesa alete aje nazo Dar es Salaam ili watunishe mfuko kupata tiketi na masurufu ya njiani ya Mwalimu Nyerere. Waingereza walikuwa na watu wao.
Naam.
Mmoja nitamtaja kwa sababu na hakika nilitajiwa kuwa huyu alitusaliti, na katika mkutano wa mwanzo ule wa TANU, labda kwenye ajenda haiwezi kuonyesha, maana mimi zile ajenda sikupata kuziona kwa jicho langu. Agenda ya kwanza ilikuwa kumfukuza Alexander Tobias kwenye chama. Kwa sababu gani?
Alexander Tobias ni nani?
Alexander Tobias alikuwa katika wafanyakazi wa TAA.
Naam.
Alexander alikuwa na faili ambazo Abdul Sykes alimkabidhi.
Naam.
Zile yale mafaili Alexander akachukua kwa hapa special branch. Na si kama TANU walikuwa watu wajinga, na wao walikuwa watu manake, na wao walikuwa na watu wao wanahangaika, eh? Hakuna binadamu anapenda kutawaliwa umo umo, na wako naambia bwana, tunazo katupa fulani. Kwa hiyo agenda ya kwanza kwa kufukuza chama yule. Kwanza natolewa kwenye wanachama, alafu na wanaendelea
Harakati zao.
na mkutano wao. Uingereza special branch wakawa wamepata habari. Na kulikuwa na mzee mmoja marehemu Bwana Ali, kila saa akimtaja akiitwa Kweyamba.
Kwa faida ya wasikilizaji, labda tuambie tu kwamba special branch manake ni usalama wa taifa hivi sasa kwa wakati huo.
Wakati ule wa Uingereza ule, kulikuwa na wazungu na kulikuwa na jamaa zetu wa Kiafrika wakifanya kazi mle.
Ndio.
Basi wakati anarudi sasa na zile pesa, kufika Turiani, basi likasimamishwa na Land Rover ya polisi special branch yao, wakamshusha chini Idi Faizi, akakoshapata habari kuwa na siku ile kabla ya kuondoka, Kambona na mzee Rupia walikwenda nyumbani kwake Ilala kwenda kumwaga, wakampekua, senti moja hana. Mbona huyu sisi tumeambiwa kama pesa amechukua Tanga? Wakamchukua mpaka pa Dar es Salaam. Wakati ule polisi, unajua hii makao makuu ya railway hapa, ile ndio ilikuwa polisi pale.
Naam.
Na mimi napajua, nakumbuka nilipokuwa mdogo, kuna jamaa yetu sisi alifungwa pale katika mambo ya siasa. Mimi nakumbuka nimewahi kwenda pale. Basi zile pesa kumbe kapewa msichana mdogo kwenye basi lile lile, akazifikisha Dar es Salaam na zikafika ofisi ya TANU New Street. Lakini vile vile hazikutosha. Sasa kuna huyu Rashid Ali Meli. Rashid Ali Meli ni katika watu wale 20 ambao nimekutajia hapa kuwa walikuwa walihudhuria ule mkutano wa mwanzo wa TANU. Rashid Ali Meli alikuwa anafanya kazi kama mweka fedha wa Dar es Salaam Municipal Council. Rashid Ali Meli atakwenda ofisini kwake bwana, atachukua funguo, atafungua sefu, atachukua pesa zile bwana, atazichukua mpaka kwa Idi Faizi, atamwambia bwana, pesa hizi jazilia kwenye safari ya Mwalimu Nyerere. TANU mkipata hela zenu chap chapu mnipe nirudishe, nirudishe kwenye sefu kule. Sasa special branch wamepata habari, kumbe walikuwa na mtu ndani ya TANU, tena kiongozi mkubwa. Waingereza wanamuita mole, makisijui kama kwa Kiswahili utamwitaje mtu ambaye manake
Kitimbwa Kiri.
kitimba
Kitimbwa Kiri.
akili, alikuwa kitimba akili kule. Asubuhi Rashid Ali Meli afika ofisini, maudito ameingia, tupe vitabu vya hesabu. Yule bwana akili imemruka bwana. Hawa wamejuaje hawa? Lakini hawa samahani, ni watu wajanja hawa, ni professionals hawa. Hawakwenda moja kwa moja kwenye sefu ile ya Rashid Ali Meli, hapana.
Naam.
Wamepita pembeni tupo vitabu hiki, tazama RCT, tazama RCT. Yule bwana jioni bwana kenda kwa viongozi wa TANU, jamani, huko kilichotokea leo wamekuja maodita, inaelekea tumechomwa sisi, kuna mtu ametuchoma.
Ndio.
Sasa mimi ndugu zangu nafungwa. Wazee wanasema tulifanya tawasul. Najua tawasul, fanya dua kubwa.
Naam.
Nadhani katika utafiti wangu mimi nadhani hii ndio itakuwa tawasuli ya kwanza TANU kufanya. Kila jambo TANU likiwa kubwa kwa wao, basi watalegemeza kwa Allah. Kila jambo watalegemeza kwa Allah. Wazee wanasema kuwa zile pesa zilirudi. Wao wenyewe wanasema zilirudi kimiujiza, kwa sababu Waingereza baada ya siku mbili siku tatu walipokwenda kufungua sefu ya Rashid Ali Meli, zile pesa zilikuwa vile vile, na wakashangaa, tumeambiwa hizi pesa zimetolewa vipi, mbona ziko humu ndani? Lakini mimi katika utafiti nilipata kumuuliza mamangu Bi Mwamvua marehemu, sasa hivi mke wa marehemu Bwana Abu Said, kuhusu fedha ambazo zilikuwa zinakwenda TANU. Akaniambia kuna wakati hapa babako alifilisika, biashara yake ya petrol station imekufa, na zaidi imekufa kwa sababu ya zile pesa ambazo alikuwa akitoa kila mwezi kupeleka ofisi ya TANU. Akenda kwa mwindi mmoja Nazarali. Huyu Nazarali maarufu, nadhani wakati fulani alikuwa bea kitu kama hivi Dar es Salaam, sikumbuke kwa nani, akampa pesa. Sasa nadhani hawa wazee baada ya kuona kuwa hapa tukiliacha hili jambo, huyu Rashid Ali Meli wanamfunga Uingereza, walihangaika usiku kucha, zikapatikana zile pesa, akapewa Rashid Ali Meli. Asubuhi kafika ofisini, kafungua sefu, katirudisha zile pesa. Waingereza fuja kuja kufungua sefu, pesa zao nazikuta ziko kamili. Sasa nilipokuwa nazungumza na ndugu yangu Dr. Bashiru Ali, nikamwambia mbona mnapoeleza habari hizi za uhuru kuna watu wamefanya makubwa kama kina Idi Faizi Mafongo, akina Rashida Ali Meli, akina Saidi Cha mwenyewe, mbona hamuwataji? Maka mnamfanya Nyerere kama kazuka tu vup vup, yuko Umoja Mataifa. Ah, jamani.
Walio.
Akaniambia bwana, hizi habari hakuna anayezijua. Akanisifia mimi, nikamwambia usinisifie. Nikamwambia mimi nimejua kwa sababu hawa ndio walionizaa, hawa ndio walionizaa na nimezaliwa kipindi kile. Kwa hiyo si habari ambayo naitaka kuitafuta mahali, iko pale pale nyumbani kwetu. Sasa kwa muktasari, hapa ikawa pesa zimekamilika na Mwalimu Nyerere akaondoka kwenda Umoja Mataifa.
Hapo hapo tusiende Umoja wa Mataifa
Na mimi sitaki kupeleka Umoja Mataifa, nataka kupeleka kwanza kwenye uwanja wa ndege.
kabla ya uwanja wa ndege.
Naam.
Mimi niko katika hizi pesa hizi zilizochangwa. Hizi pesa tunaona kwamba TANU ilikuwa haina pesa za kutosha za nauli.
Naam.
Mzee Rupia akatoa robo, na nimesoma nimekuta kwamba nauli yenyewe ilikuwa shilingi 12,000
Naam. Naam.
ya wakati huo, ilikuwa ni shilingi 12,000 kwenda New York.
Naam. Naam.
Lakini Jamiat Islamia fi Tanganyika wakachangia na bado pesa zilikuwa hazijafika, lakini wakaenda Tanga kwa Mwalimu Kihere ambaye alikusanya pesa kule.
Naam. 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 Kihere. Naam. Naam.
Lakini ukitizama, ukitoa hizi pesa ambazo Bwana Rupia alichangia,
Naam.
hizi nyingine zote ni Waislamu, lakini TANU hii hii ukirudi 1955 hapa utakuta kwamba waliunda kitu kinachoitwa Bantu Group kupiga marufuku udini katika na hasa Uislamu, na mpaka asalamu alaikum ilikatazwa wakati huo.
Naam. Naam. Ngoja, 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 ngoja.
Sasa inakuwaje huku wafuate pesa za Waislamu?
Hassan, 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 umeelewa vibaya.
Ndio, ndio.
Ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Mwaka katika miaka 50 Wazee wetu walikuwa na uzoefu waliotokea mambo yaliyotokea India na Pakistani, na ikiwatia sana hofu. Na ile India na Pakistani yote ni fitna ya Uingereza ile. Na wazee wetu hawakuwa watu wajinga, walikuwa watu wanaweza kukaa wakafikiri na wakapanga mipango na ikapangika. Kama unavyoona pale, Mwalimu Nyerere alikuwa peke yake, yuko peke yake na Mzee Rupia na nani mwingine, labda na Stephen Mhando
Na Clement.
na Clement Mtamila. Asili yake yule ni Clement Mohamed Mtamila. Sasa Sheikh Hassan bin Amir akaitisha mkutano wa siri, akasema walifanya mtaa wa Pemba hapo, alikuwepo Rajab Diwani, alikuwepo Sheikh Nurdin Hussein, alikuwepo Sheikh Abdalla Chaurembo. Akasema jamani, ikiwa hii mwendo utakwenda hivi, maka ile sura mtu akitizama anatuona sisi tu, sisi tu, hawa Waingereza hawa watafanya fitna hawa, wataambia nyinyi fungueni chama chenu, wazania watakuja lini hawa? Hawa ndugu zetu wakifungua chama chao tumekwisha sisi, fitna itakuwa. Hassan bin Amir alikuwa mtu si maskhara. Mimi nashangaa manake inapozungumzwa historia ya nchi yetu, Sheikh Hassan bin Amir wasimtaje, na alikuwa na jeshi. Nikisema jeshi, jeshi unatambua, alikuwa na watu Sheikh Hassan bin Amir nchi nzima, mpaka Rwanda, mpaka Burundi, mpaka Kongo. Makia kwa kipita kote kunasomesha wale muridi wake wale. Akasema jamani, sasa Battle Group akachukua ile. Ikawa wewe ukimwambia mtu asalamu alaikum, anaona huyu anataka kuleta Uislamu huyo, atakujibu ahlan tabu.
Ahlan tabu.
Asalamu alaikum, ahlan tabu. Wewe ukimuuliza ahlan tabu maana yake nini?
Maisha ya tabu.
Sasa si kama walikuwa wanapiga vita Uislamu, hapana. La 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 la, hawawezi.
Ndio, ndio.
Alikuwa kina Yusuf Bakis wale watu wanafahamika kabisa, akina Rashid Siso. Sasa twende kwenye uwanja wa ndege siku ya safari.
Naam.
Siku ya safari kuna picha. Mimi kuona kwa kweli, kusema kweli, kuona picha hizi kwa mara ya kwanza, kuna kitabu kinaitwa Tanzania The Story of Julius Nyerere. Kitabu hichi kimetengenezwa na Jim Bailey. Huyu Jim Bailey mtu wa Kaburu, mtu wa Afrika Kusini, mzungu huyu.
Afrika Kusini
Mimi nimekutanishwa naye na marehemu Bwana Ali Sykes. Akaniambia huyu Jim Bailey ndiyo mwenye gazeti la Drum. Amekuja na kitabu chake, anataka umfanyie uhariri. Mimi nimemwambia kama wewe utafanya uhariri, unaweza kufanya kazi hii, na ukishamaliza uhariri umtafutie watu ambao wanaweza wakakichapa hichi kitabu. Sasa aliponipa ule mswada, ndio ndani ya ule mswada nikakuta safari ya Mwalimu Nyerere yuno imo habari zake mle ndani, na ameweka picha ambazo zilipigwa na wapiga picha wa Drum mwaka 55. Kwenye picha moja unamwona pembeni hapo yuko Rashid Siso, yuko Robert Makange, yuko Zuberi Mtemvu, yuko Tatu Biti Mzee, yuko Titi Mohamed, Mwalimu Nyerere mwenyewe, John Rupia, Idi Faizi Mafongo. Na ajabu, manake wakati mwingine unashangaa mbona hizi picha hata katika manake leo huzioni.
kwenye magazeti.
Manake hata katika maadhimisho yote ya kama kumbukumbu huzioni. Na sasa umuhimu wake unakuja vipi? Baada ya Mwalimu kutoka Umoja Mataifa, ikawa sasa wamishonari wanamwambia chagua mawili, siasa au kusomesha. Na aliporudi Mwalimu Nyerere, siku aliporudi ndo alijua kama hakika analo jeshi. Alipata mapokezi makubwa hajapata kutokea. Ndo alipopewa ile barua na Father Washi ya kumwambia bwana mawili, kazi ya masiasa. Ile barua akaileta kwenye kamati kuu ya TANU ambayo mwenyekiti wake alikuwa mzee Clement Mtamila, na mkutano huu waliufanya nyumbani kwake mtaa wa Kipata na Sikukuu. Na katika wajumbe ambao Wa kamati ile mmojawapo ni Tatu Biti Mzee, mwenyewe Mzee Rupia, Clement Mtamila, Titi Mohamed. Sasa hawa si watu wadogo kweli. Chama kilija kuchulikuliwa baadaye na watu wengine, lakini ndio sababu ya sisi kuacha kuwaenzi watu hawa, kuwa tunapohitaji safari ya Mwalimu Nyerere kwenda Uyuni, hao hatuoni umuhimu wao, hao wamemsindikiza mpaka uwanja wa ndege eh?
Naam.
Manake ajione kuwa anao ndugu zao hapa Dar es Salaam. Kweli umetoka Musoma, lakini hapa Dar es Salaam una ndugu zako, na tutakufa na wewe mpaka Mwingereza tumtoa.
Sheikh Mohamed, naona tupumzike kidogo na tuwape nafasi wasikilizaji wale ambao.
Naam.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا، لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا.
فإذا وعى القرآن حين لانا.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اسمح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا، لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
إنسان هذا العصر أهمل روحه، ولم يعد في روحه إنسانا، هو تائه متخبط متذبذب متردد، ولم يزل حيرانا. ابعث به روح التقى بتلاوة، تستنهض الأرواح والأبدان، وأزل هوانا ظل يلزم.
Naam, wapenzi wasikilizaji, tumerudi tena baada ya mapumziko mafupi katika kipindi chetu hiki maalum cha hotuba ya kihistoria ambayo inatumia miaka 60 iliyofuatiwa baada ya ziara ya ziara ya Mwalimu Nyerere katika Umoja wa Mataifa, hotuba ambayo ilikuwa ni ya kudai uhuru, na tuone na kama tulivyoona mchango wa Waislamu humo. Kipindi hiki maalum kinasikika kupitia Radio Kheri 104.1, pia kinapitia mnakisikiliza kupitia Radio Adhana Zanzibar 104.9 na Radio Kiblateni Iringa 103.6 FM. Tuwe na sehemu yetu ya pili na mwisho, na sehemu yetu ya tatu itakuwa ni sehemu ya maswali kwa wasikilizaji wetu wa Zanzibar au zinaposikika popote redio hizi tatu. Tunakwambia ni tu kwamba nambari yetu ya kutupigia itakuwa ni 022 183 895, 022 183 895. Na kwa wale ambao wangependa kutuma message, nambari hii isipigwe, ni message tu, 0715 966 113, 0715 966 113. Hiyo ni nambari kwa kutumia message tu au ujumbe mfupi. Sheikh Mohamed, turudi sasa hivi, na tunaporudi tunarudi na Swali hili la Mwalimu Nyerere amesindikizwa, tumewaona watu kadhaa ambao walikuwa nao pale uwanja wa ndege.
Naam. Naam.
Ni nani aliondoka naye kwenda naye New York?
Alikuwa peke yake. Kwenda peke yake.
Alikwenda peke yake,
Alikuwa peke yake Rashid Siso, Tatu Biti Mzee, Idi Faiz Mafongo, Mzee Rupia. Hao walikuwa wamemsindikiza Biti tu, wamemsindikiza mpaka pale, akaikuja ndege wao wakarudi mjini.
wakarudi nyumbani.
Naam.
Hotuba ya Mwalimu Nyerere ya mwaka 1955 imeonyesha kwamba imetayarishwa tangu mwaka 1950.
Naam.
Kwa ufupi, kwa muhtasari, wakati wetu ni mchache mno. Kwa muhtasari, hotuba hii ilikuwa na nini hasa?
Tunataka nchi yetu.
Ni ya kudai uhuru basi,
Basi. Na mwalimu alipokuwa pale aliwaambia, mwambia sisi tunataka kuona kuwa Afrika wanakuwa majority katika nafasi zote za uwakilishi. Na hii ni kama ilivyoainishwa katika article 76 ya Chata ya Umoja wa Mataifa. Sisi naam.
ilieleza hiyo.
Wazee wetu hawakuwa watu wajinga bwana. Ingawa kwa mara kwanza niliposema kuwa hii hotuba asili yake, chanzo chake ni kule kwenye political subcommittee ya kina Dr. Kyaruzi na Abu Sachs na Sheikh Hassan bin Amiri, kuna watu walighadhibika sana katika mitandao ya kijamii, walighadhibika mwisho wa kughadhibika.
Naam.
Na kama kijamani, huu ndio ukweli. Na hii document ilikuja ikazungumzwa tena kwenye chama cha TANU, si kama document mpya, na ilipotoka pale ndio kana Umoja Mataifa, si kama document mpya kuwa haikuwepo mpaka alipokuja Mwalimu Nyerere. La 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 la. Ndio pale nikamlaumu nani Dr. Bashir Ali, nikamwambia jamani, kwa nini nyinyi hamtaki kuwapa na wale wengine nafasi zao katika vita hivi vya dhidi ya wakoloni? Basi huo ndio ujumbe mkubwa kwa tunataka nchi yetu. Basi.
Na turudi sasa mapokezi ya Mwalimu Nyerere baada ya kurudi.
Naam. Asemeki bwana, hajapata kuonekana. Ile gari ilikuwa ya Dossa Aziz ile, eh?
Ndio.
Kwanza Dosa, mimi mwenyewe nimezungumza na Dosa. Tena siku hiyo akanichukua mwenyewe marehemu Bwana Ali Sykes, kaniambia twende zetu Mlandizi kwa Dosa, akakuhadithia mwenyewe nini ilitokea siku hiyo. Tumekaa barazani kwa mzee Dosa bwana. Tena nimemkuta asubuhi anasikiliza BBC.
Ndio.
Kufika pale bwana akaniambia, anasema mimi ilibidi gari ile iende mpaka chini ya ngazi ya ndege kwa sababu watu wali nje wamejazana, imebidi waingizwe ndani, na kama ingekuwa kumtoa Nyerere kwa mguu tusingefika. Anasema anatoka kwenye ngazi ya ndege anafikia kwenye gari yangu. Anasema watu wakaniambia, Dosa, zima gari, sisi tunasukuma mpaka Magomeni majumba sita.
Kilomita 20 hizo.
Na walikuwa na mwimbo wanaimba. Mimi nakumbuka tulipokuwa watoto vile tukiwa tukiuimba, Baba Kabwela yuno, Baba Kabwela yuno, Baba Kabwela. Manake unajua nini Kizaramo hiki eh? Yaani baba ni baba, Kabwela amerudi, yuno ametoka kutoka Umoja Mataifa.
Baba Kabwela hiyo. Naam.
Naam, ilikuwa haijapatikana pale siku ile. Anasema mzee Dosa, anasema Nyerere ndio siku alijua kama yeye ana watu, ana watu anaweza akawategemea, na akajua siku za Waingereza katika nchi hii zinahesabika, wanaondoka hawa. Baada ya pale ikawa tena TANU bendera inapepea juu, kile alikokwenda TANU ikawa inaingia tu, hata kule kugumu, TANU inapita. Maka Songea huko sasa, Songea huko kwa ajili ya makanisa kidogo, TANU ilipata tabu kuingia, lakini walivunja ngome zote zile mpaka TANU ikawa imewaunganisha Watanganyika wote. Iliyobakia tena safari ya 57 tena hizo zingine tena zikawa TANU mwenyeji tena Umoja Mataifa.
Niwakumbushe wasikilizaji wangu kwamba wanaweza kutupigia hivi sasa, simu ziko wazi ni 0222 183 895, 0222 183 895. Na kwa wale ambao wanataka kutuma ujumbe mfupi watutumie kwa nambari 0715966113. Mchango wako na maswali kwa msimulizi wetu hapa Sheikh Mohamed Said. Kumbuka Hiki ni kipindi maalum kutoka Radio Kheri ambacho kinasikika pia kupitia Radio Kiblatain huko Iringa na Radio Adhana Zanzibar. Naona tayari simu zimeanza kuingia. Halo, salamu alaikum. Halo, halo, salamu alaikum. Ongeza sauti yako, unazungumza kutoka wapi na unaitwa nani? Naona hali tayari na moja kwa moja Sheikh Mohamed, kuna ujumbe naona umeingia hapa.
Naam.
Halo, salamu alaikum. Halo, salamu alaikum. Salamu alaikum mpenzi msikilizaji. Naona wanaopiga simu. Tusome ujumbe huu hapa. Naona wanaotuma ujumbe bado wanafanya mchezo, lakini tunaye huyu hapa. Salamu alaikum ndugu watangazaji, historia nzuri sana ambayo ndiyo kwanza naisikia leo. Aidha kwa makusudio wanaacha kutoa hizo habari au wanajua wenyewe. Shame yuko Dar es Salaam huyo. Tuje kwenye simu. Halo, salamu alaikum.
Waalaikum salaam, habari gani bwana?
Salama, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Mimi naitwa Seif Hashim kutoka Iringa.
Bwana wa Iringa, toa maelezo yako. Una maoni, una swali?
Mimi na swali bwana.
Auliza.
Ndiyo, sasa kama kweli tulishiriki katika kutafuta uhuru huu mpaka ukapatikana, na Nyerere alipelekwa na Waislamu kwa ujumla waliokuwa wengi.
Naam.
Sasa mbona yaani kumekuwa hakuna kitu ambacho kinachoonyesha kwamba Uislamu huu unaonekana kama ulikuwa na nguvu toka wakati ule, na sasa hivi tulitakiwa tuwe tunashiriki kwenye mambo fulani fulani ya muhimu. Imekuwa nini kimetokea mpaka tumekuwa hatuna nguvu sisi Waislamu?
Asante sana, utajibiwa. Sheikh Mohamed, umemsikia bwana. Lakini kuna ujumbe mwingine hapa. Ujumbe huu unasema salamu alaikum. Mimi huyu anauliza kwa nini Mwalimu Nyerere alidai nchi yake? Hivi kwa nini Wazanzibari wakidai nchi yao wanapingwa? Naona anatoka nje ya mada, kwa hivyo hata sitalisoma swali hili.
Mada.
Tuwe ndani ya mada. Tuna msikilizaji huyu hapa anasema salamu alaikum, mimi naitwa Mohamed Tol kutoka Mwanakwerekwe. Sheikh, nauliza huyo Nyerere baada ya kupata uhuru, lakini mbona demokrasi haifuatwi? Hili ni swali lake. Kuna simu inaingia kabla ya kusoma message. Halo, salamu alaikum. Naona imekatika. Asalamu alaikum. Kwa nini aliitwa mwalimu hayati Julius Nyerere? Naona swali lake alifahamiki. Huyu ni Ismail kutoka Iringa. Anasema salamu alaikum, eti kwa nini aliitwa mwalimu hayati Julius Nyerere? Yeye anazungumzia hayati, kwa nini anaitwa hayati? Natumai haya yako kinyume, yako nje ya madhumuni ya kipindi chetu. Halo, salamu alaikum. Halo, salamu alaikum. Naona Sheikh Mohamed, wakati unaenda sana kasi, naona simu zinaingia lakini hawapokei, hazisikiki.
Naam bwana. Naam.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani na unatokea wapi? Unazungumza kutoka wapi?
Natokea Kinondoni Moscow, mimi ni Mudi Msambaa.
Uliza au toa maoni yako.
Nashukuru. Mimi nina swali.
Naam.
Swali langu kwa Sheikh Mohamed. Shehe, tumeona kwamba kuna mtu maarufu sana kama huyu Hassan bin Amir, alikuwa maarufu sana hasa katika nchi nyingine hizi jirani.
Hivi umaarufu wake ulisababishwa na kitu gani? Na ningependa kuuliza kwamba huu mkutano wa Umoja wa Mataifa aliotoa Nyerere mwaka 1955 ulikuwa na lengo gani hasa kwa wananchi waliokuwa wanahudhuria mkutano huo? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Mohamed.
Sheikh Hassan bin Amiri umaarufu wake kwanza alikuja, yeye ndio alikuwa mufti wa Tanganyika, na pili alikuwa mwanasiasa na alikuwa na wafuasi wengi ndani ya dini na katika siasa. Hapo ndipo kuja umaarufu wake. Na yeye baada ya kuwa ameonekana toka 50 ameunga mkono harakati za kujikomboa, basi ikawa imeongezea zaidi, ndo pale umaarufu wake ukaja, ikuwa huwezi wewe kusema kitu mbele ya Sheikh Hassan bin Amiri. Watu wakimwona Sheikh Hassan bin Amiri yuko pembeni ya Mwalimu Nyerere, wanajua hivi vita ni yetu. Ule ulikuwa maarufu wake Sheikh Hassan bin Amiri.
Sheikh Mohamed, kuna message. Message hii inasema asalamu alaikum. Asalamu alaikum, mimi naitwa Ramadhani kutoka Ubungo. Nauliza kwa nini mwalimu aliruhusu wanafunzi wa kucheza wa shule za msingi wavae kaptura? Naona hili swali liko kinyume, nje ya mada.
Ndiyo mada.
Kama historia ni hiyo, Waislamu tuliachwa wapi? Kosa liko wapi kwa Waislamu? Mimi niko Mbweni, anasema Sheikh Mohamed. Maswali mawili haya. Lakini kabla ya swali hilo kuna simu.
Haya, ngoja ngoja Sheikh Hassan.
Naam.
Haya maswali ya kuwa imekuwaje leo tumekuwa tudhaifu, yani hatuwezi kufanya jambo. Kama kitaka tufanye kipindi maalumu tueleze yaliyotokea baada ya uhuru, lakini hapa si mahali pake. Hapa ni hotuba ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Umoja wa Mataifa 1955.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani? Naongea kutoka wapi?
Naitwa Ibrahim Ghulam kutoka maeneo ya Buguruni.
Sheikh Ibrahim, ingia hewani.
Hatua ya mwanzo kabisa ni mpongeze mtaalamu wetu Sheikh Mohamed Saidi wa historia hii muhimu ambayo kwa kweli wengi wetu inatupita, lakini wengine vile vile tunaona kwamba mchango mkubwa ambao walikuwa wameutoa wataalamu wetu wa dini katika kipindi hicho cha nyuma. Sasa tukiwa ni vijana ambao tunakulia kwenye uwanja huu wa masuala ya kisheria ya dini, sijui Sheikh Mohamed Saidi anatunasihi kitu gani ili na sisi tuweze kuwa na mchango katika jamii kama ambavyo walitoa mchango mashekhe waliotangulia, kwa sababu inaonekana mchango wetu kwa kweli bado ni mdogo sana katika jamii. Sijui atakuwa na nasaha gani kwetu sisi. Nadhani nisimamie hapo.
Kwanza nisema wapenzi wasikilizaji, Sheikh Ibrahim Ghulam mimi ni mwalimu wangu, na leo nauliza swali na mwalimu wangu, basi amenipa mtihani mkubwa. Mimi kwake yeye labda umri tu ndio anafanya niwe mkubwa, lakini ilmu yeye kanizidi kila kitu. Lakini nimefurahi kaniuliza swali hili, na mimi nitajitahidi ni kufuata nyayo za kina Sheikh Hassan bin Amiri. Isiwe mashehe wao wanakaa tu msikitini, wajihusishe na siasa, wajihusishe na siasa kama alivyokuwa anafanya Sheikh Hassan bin Amiri. Na siasa ndiyo yenyewe inaweza ikatutoa hapa tulipo. Wakati tulipokuwa mbele kwenye siasa na mashehe wetu wako mbele kwenye siasa, dini ya kutetereka, na matokeo yake mmeona tumemwondoa Mwingereza, tumemwondoa Mwingereza hapa eh? Sasa ni hilo tu, kuwa msibakie misikitini tu. Mtu sasa usilete siasa, la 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 la. Hiyo mnarudisha nyuma. Lazima mashehe wetu wawe kwenye siasa.
Turudi kwenye message. Saidi Mangondi hakueleza yuko wapi, anatoa hongera tu kwa kipindi hiki ambacho kinawaumbua walioficha historia ya Nyerere. Kipindi hiki kitamu Kiandaliwe tena na tena na kiwe kinarudiwa mara nyingine. Anasema je, akina nani walitengeneza hiyo hotuba ya 1955? Nafikiri hili lilizungumzwa kwenye kipindi.
Nimetaja marehemu Abdul Sykes, marehemu Kedo, karibu wote wamekufa, Vedas Kiaruzi, Steven Mwanda, Sheikh Hassan Mnamiri, Saudi Chaurembo, nimewataja hapa, ni maarufu. Na hii waraka huu mimi niliutafuta mpaka Dodoma, sikuweza kupata kwenye maktaba ya CCM, lakini Cranford Pratt kwenye kitabu chake Critical Phase in Tanzania yeye kauona na kausoma, na kwenye footnotes ndio utaona majina ya wale ambao walisaini waraka huu.
Naona tuchukue swali hili la mwisho kwenye simu. Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
Unaitwa nani na unazungumza kutoka wapi?
Naitwa Rashid Abdalla Mtarika
Unazungumza kutoka wapi?
kutoka Mbagala Kuu.
Bwana Rashid, ongea.
Nasema kwanza namshukuru huyo shekhe mzee wangu huyo kwa kutupatia historia nzuri ya nchi yetu. Kuna baadhi ya mambo mengine mimi nilikuwa siyafahamu, na baadhi si peke yangu, baadhi wengine naona tumepata faida kiujumla. Sasa mimi ombi langu kwamba shekhe anazungumza na anatoa historia nzuri na tunafahamu vizuri kwamba kumbe ndio iko hivyo leo hii, kwamba sababu kuna familia zingine zinajua kwamba nchi hii yani aliyotafuta uhuru ni Nyerere peke yake, kumbe hakuwa peke yake, na baadhi ya Waislamu wenzetu walikuwepo na baadhi ya wasio Waislamu walikuwepo. Kwa hiyo hiyo nayo ni nzuri vile vile. Kwa hiyo sasa maombi yangu kubwa, ili haya yanayozungumzwa hapo na yule shekhe yasiwe yanazungumzwa yakaacha watu hapo, basi pangekuwa na uwezekano basi papatiwe na vitabu tuvisome. Hilo ndio ombi langu kubwa.
Kitabu kipo bwana, kitabu kipo, nimeandika kitabu kinaitwa,
Kitabu kipo kinaitwa Abdulwahid Sykes, Maisha na Nyakati za Abdulwahid Sykes. Kitabu hichi kinapatikana mbele ya maktaba iliyo
sio maktaba, duka la vitabu,
duka la vitabu lililo mbele ya msikiti wa Manyema. Utavipata vitabu hivi na bei yake shilingi 10,000.
bei shilingi 10,000.
Utakipata historia yote hizi zote tulizozizungumza hapa zimo kwenye kitabu hicho.
Habari zote hizi utazikuta ndani tulizozungumza hapa, zipo kwenye kitabu hicho.
Lakini Sheikh Mohamed, naona wakati wetu umekwisha.
Naam.
Niwatake radhi kwanza wenzangu walioko Iringa, kwa sababu wakati ilikuwa ni tumalize baada ya saa 1. Na kuna message nyingi tu hapa wanauliza Sheikh Hassan bin Amir aliwahi kupewa cheo chochote, lakini wengine wanauliza Sheikh Hassan bin Amir hawamjui hata ni nani Juma Mjeji. Na kuna message nyingi nyingi ambazo tungewataka radhi kutokana na wakati mchache tulionao wa vipindi vyetu hatuwezi kuendelea.
Inshallah Mungu atatujalia siku nyingine tutakutana na tutazungumza.
Sheikh Mohamed, niwashukuru sana, nashukuru sana wenzangu wa Radio Kiblaten Iringa, ambako huko Iringa nilikuwa na Adnan Chorobi, ndiye aliyenisaidia kurusha kipindi hiki. Pia Harith Subait wa Radio Adhana amenisaidia, na hapa Radio Kheri aliyenisaidia ni Abubakar Hamsini. Nikushukuru sana Sheikh Mohamed kwa juhudi hii kubwa tuliyochukua katika historia na kuweka kutengeneza kipindi hiki maalum.
Asante bwana, asante. Wajibu wetu bwana, wajibu.
Na wasikilizaji, niseme sina la ziada. Kipindi hiki nimekitayarisha na kimekileta hewani moja kwa moja leo hii ni mimi Hassan Abdallah Khamis. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا، لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا. كم من فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين لانا.
فإذا وعى القرآن حين لانا.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، بصوتك أسمع الأكوان، اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان.
إنسان هذا العصر أهمل روحه.